Lakini pia kwenye social media. Tunayo furaha kubwa sana sisi kama GSM Group kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali chini ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wizara yetu ya michezo chini ya Mheshimiwa Bashungwa. Kienda mbali zaidi, michezo especially mpira wa miguu chini ya Rais Wallace Karia, lakini pia uongozi wake ambao tuko nao hapa. Furaha iliyotuleta mbele yetu ni hafla fupi ya kusaini mkataba utakaohusisha udhamini kutoka GSM Group kwenda kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mkataba huu ni mkataba wa kuunga mkono jitihada za serikali na wizara na federation yetu katika kuongeza sponsorship ambayo mwisho wa siku inaenda kunufaisha vilabu vya mpira nchini Tanzania. Wote tunafahamu umuhimu wa sponsorship kwenye mpira na tumekuwa tukifanya jitihada kubwa sana sisi kama GSM Group kuendelea kuunga mkono jitihada. Jitihada hizi sio tu kwenye soka, tunakwenda pia kusaidia michezo mingine mingi ikiwemo basketball kama mlivyokuwa mkiona hivi karibuni kuna mashindano ya Taifa Cup ambayo yalikuwa yanaendelea mkoani Dodoma, ambayo GSM iliweza pia kuongeza thamani ya udhamini kwenye mashindano haya. Lakini leo specifically tuko hapa kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mkataba huu ni mkataba wa co-sponsorship ambao wote tunafahamu Ligi Kuu inadhaminiwa na NBC, benki yetu, ambayo benki hiyo imekuwa mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya soka ya Tanzania Bara. Nasi kama GSM tuliona vilabu vyetu vinahitaji bado kuongezewa fedha kwa ajili ya kuwa imara zaidi. Niseme mpira wa sasa hauwezi kwenda mbele kama hakutakuwa kuna nguvu ya fedha ambao inaenda kusupport vilabu hivyo, lakini pia kuunga mkono jitihada za vijana wadogo wenye vipaji ambao wanataka pia kujikimu kwenye maisha. So mkataba huu ni mkataba wa miaka miwili ambao leo utakwenda kusaini na utakuwa na thamani ya Tanzania shilingi bilioni 2.1. Na mkataba huu utakwenda kuvinufaisha moja kwa moja vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ninavyosema, hakuna mpira bila fedha, na sisi tunaendelea kufungua milango ya watu wengine pia kuona umuhimu wa kusupport vilabu hivi. Tumeona challenges kubwa ambazo vilabu vinapata, especially kwenye usafiri, gharama zimekuwa kubwa, lakini pia quality ya wachezaji ambao wanahitaji kuja kwenye ligi yetu watahitaji huduma kubwa, ambayo huduma hii haiwezi kuhudumiwa bila fedha. Kwa hiyo GSM Group iliona iko sababu ya kuendelea kuunga mkono michezo na sio kwa maneno bali kwa kuweka fedha.